Bwana, mambo vipi? Naitwa Joseph Ndalo na leo niko moja kwa moja UDSM na tupo na mwanafunzi bora katika duru zote cha chuo cha UDSM. Tutapiga naye story mbili tatu kujua bwana changamoto zipi amezipitia na mpaka kuwa mwanafunzi bora. Mambo vipi?
Safi kabisa bro.
Uko poa bro?
Niko salama kabisa.
Mambo yanakwendaje?
Niko safi, nashukuru Mungu.
Ya, kwa watu wasiokufahamu unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Tito Paul Mtoni. Ni mhitimu katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwaka 2021.
Ya, ulikuwa unasoma kozi gani?
Nilikuwa nasoma Bachelor of Arts in Statistics.
Okay, wakati unakuja kuanza chuo ni maneno gani ambayo ulikutana nayo mara ya kwanza kabisa unakuja kusoma chuo cha UDSM?
Nahisi maneno makuu ambayo nilikutana nayo ni kwamba chuo ni bata.
Chuo ni bata.
Chuo ni bata na alafu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ndo chuo cha hali ya juu katika nchi hii. Haya ndo maneno ya kwanza ambayo niweza kukutana nayo.
Na wewe ulipokutana nao uliyaface vipi kupitia maisha ya chuo?
Niligundua kwamba maisha ya chuo sio kama watu wanavyoyaongelea. Kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea chuo ambao watu wao hawaongelei. Kwa hiyo nikagundua kwamba kuna mambo mengi sana sio sawa na mambo ambayo tulikuwa tunasikia juu ya chuo.
Bwana Tito, wewe ni mtoto wangapi katika familia yenu?
Mimi ni mtoto wa kwanza katika familia ya watoto wawili.
Je, wakati upo chuoni ulifanikiwa labda kupata mkopo?
Hapana, mimi nilikuwa nasomeshwa na wazazi.
Ya, wazazi walikuwa wanafanya kazi gani au walikuwa wanajihusisha na kitu gani hasa?
Wazazi wangu walikuwa ni wahadhiri.
Waziri.
Yes.
Kwa mtu ambaye asifahamu waziri ni ina maana gani? Maana unajua wengine hawaelewi.
Wahadhiri kwa Kiingereza tunasema ni lecturer.
Ah, kwa walimu.
Ni lecturer lakini ni vyuo tofauti na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Okay, tuliona ulitangazwa kwamba wewe ni mwanafunzi bora na uliweza kupata GPA ya 4.8, right? Ya, ile moment wewe ilikuwaje kwako?
Yaani kwa kweli lilikuwa ni jambo la kufurahisha. Kwa sababu chuo chetu ni chuo cha viwango vya juu na wanafunzi wa viwango vya juu. Kwa hiyo unapopata hiyo tunasema hiyo opportunity na hiyo tuzo sijui tuitaje ni tuzo,
Inakuwa tuzo kubwa sana kwako.
yani inakuwa ni jambo fulani la kufurahisha sana na kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kweli.
Ya, ni kitu gani ambacho unakumbuka wakati uliitwa pale mbele? Nasi uliitwa kuongea. Ya, ni maneno mangapi ambayo unakumbuka ambayo yatabaki kuwa alama kwako wakati unazungumza na watu?
Kiukweli pale ambapo unaposikia Profesa Rutinwa anapotaja jina lako kama mwanafunzi bora ni jambo ambalo ni gumu sana kusahau. Lakini pia pale ambapo unaona pia unapata support ya wahitimu wenzako ni jambo jema sana ambalo huwezi ukalisahau kwa kweli.
Okay, na tukizungumzia kwamba kuwa mwanafunzi bora kuwa na GPA kubwa, kuna mtu leo aelewe nini maana GPA?
Kulikuwa na wale marafiki ambao tulikuwa tunashinda nao karibiani kila siku. Kiukweli swala la peer pressure ni jambo fulani ambalo lipo sana chuo, na kiukweli kuwa na marafiki sahihi ni jambo la muhimu sana hapa chuo na litaweza kukusaidia katika mambo mengi sana chuo.
Yeah, una kitu gani cha kuambia wanafunzi ambao wakija chuo kwa mara ya kwanza kabisa inakuwa ni changamoto sana kwamba ni mtu yupi sahihi ambaye anaweza akawa naye au akaongozana naye kwa ajili ya kuweza kufanikisha kile kitu ambacho amekifuata chuo?
Swala ni kwamba lazima na wewe uwe na akili zako za kutafakari na kutathmini jambo. Lazima utafute mtu ambaye mnaweza mkasaidiana kumove forward katika nyanja mbalimbali, sio mtu ambaye atakuwa anakurudisha nyuma kwa staili moja au staili nyingine. Kwa itabidi uangalie mtu ambaye ni mcha Mungu kwanza, lakini pia mtu fulani ambaye anatia juhudi na kuzingatia mambo katika maisha yake.
Okay, na kuna swala zima kwamba tunaamini kwamba kuna makampuni mengi ambayo yanaajiri wanafunzi au watu ambao wenye experience. Hii kwako imekuwaje na kutokana na swala zima la ufaulu wako mkubwa?
Kwa sasa ni mapema sana kuongelea mambo ya ajira kwangu, kwa sababu ndo kwanza tumehitimu juzi kati hapa na hata documentation za chuo pia hazijatoka. Lakini of course kama tunavyojua kwenye swala la ajira kidogo ni swala dynamic, hauwezi ukalisemea sana mpaka likufikie. Kwa sasa labda nisiongee sana juu ya hilo jambo.
Neno la mwisho kwa wanafunzi wote ambao ukiachana wanaosoma UDSM. Neno lako la mwisho ni kitu gani ambacho unaweza kuwaambia?
Kuna vitu vya kuzingatia katika maisha yetu ya chuo. Swala la kwanza ni kumtanguliza Mungu. Yeye Mungu ndo muweza wa yote. Kwa vijana tunaweza tukapotea, lakini usipofanya hivyo kidogo itakuletea ugumu. Mbili, tutie juhudi katika kila ambacho tunakifanya. Lakini tatu, tuwe na malengo. Tuwe na malengo na pia tutafute mikakati ya kuhakikisha tunafikia hayo malengo.
Okay, katika masomo yako ulikuwa katika mahusiano yoyote? Tunazungumzia mapenzi. Unajua tena chuoni kwamba kuna mambo mengi hapa na pale. Je, ulikuwa na mahusiano yoyote?
Ya, ndio nilikuwa na mahusiano hapa chuoni.
Ah, mzee, hatari sana. Ulikuwa na mahusiano. Hongera sana. Bwana Tito alikuwa na mahusiano na aliweza kumudu mahusiano yake fresh na masomo yake fresh na akaweza kufaulu na akawa mwanafunzi bora ambaye ana GPA ya 4.8. Bwana Tito, unajiona wapi baada ya miaka 4 ijayo?
Kusemea siku za mbele hivyo sio rahisi, lakini of course nina malengo yangu, na katika malengo yangu ni kuhakikisha kwamba naweza kupata advanced degree katika miaka ya karibuni, lakini pia kuweza kufanya kazi ambayo itanisaidia mimi kukua na kuishi katika malengo yangu ya kuisaidia jamii kwa njia moja au njia nyingine.
Okay, shukrani sana Bwana Tito.